Ni siku nyingine tunakutana katika TFF TV. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo. Karibu. Na moja kwa moja tuanzie kwenye timu zetu za taifa. Timu ya taifa, Taifa Stars wenyewe walikuwa Benin kwenye mchezo wa marudiano kufuzu kombe la dunia dhidi ya wenyeji Benin kwenye mji wa Cotonou, katika mchezo ambao umeifanya Taifa Stars kuweza kurejea kileleni baada ya kupata ushindi wa ugenini wa goli 1-0 likifungwa na Simon Msuva. Kama ambavyo unaona picha ambazo zinatembea, wachezaji wakiwa na furaha baada ya matokeo hayo ya goli 1-0, lakini wakionekana sasa ni namna gani ambavyo wanarejea nyumbani wakiwa na matumaini makubwa ya namna gani ambavyo wanaweza wakafanya vizuri katika kundi J katika michezo miwili ambayo imesalia, mchezo dhidi ya DR Congo ambao ndio unaofuata na kisha mchezo dhidi ya Madagascar ambao ndio wa kukamilisha kundi hilo la J. Kwa hivyo bado kuna kibarua cha kuweza kuelekea kwenye hatua ambayo inafuata, hatua ya timu 10, na baada ya hapo ndipo kufuzu kombe la dunia. Tukiachana hilo la Taifa Stars, timu ya taifa chini ya miaka 20 ya wanawake Tanzanite wenyewe nao pia vile vile wamefanikiwa kufuzu kusonga kwenye hatua ambayo inafuata ya kufuzu kombe la dunia. Ina maana kwamba sasa wanakwenda kwenye raundi ya tatu baada ya kuiondoa Eritrea kwa jumla ya magoli 5. Baada ya magoli 3 ya ushindi ugenini, wakashinda magoli 2 nyumbani, jumla magoli 5. Wamefanikiwa kwenda kwenye raundi ya tatu ambayo sasa wanakutana na Burundi kwenye hatua hiyo ya tatu. Nako pia vile vile kuna kibarua hicho cha kuweza kuhakikisha kwamba timu inafuzu kuelekea huko, kama ambavyo pia picha ambavyo zinatembea unavyoziona ni namna gani ambavyo sasa tunakwenda mbele, inabaki kwenye benchi la ufundi namna gani ambavyo wanakwenda huko. Lakini timu ya wanawake Twiga Stars wenyewe wamebeba kombe la COSAFA pale Afrika Kusini, kama ambavyo unashuhudia mapokezi hayo wakati wakirejea kutokea Afrika Kusini wakiwa na kombe lao. Baada ya hii sasa inakuwa ni mara ya tatu mfululizo kuwa wanarudi na vikombe hivyo vya COSAFA. Itakumbuka under 20 walianza kurudi na kombe hilo, wakafuatia under 17 na sasa senior team nao wameweza kurudi na kombe hilo la COSAFA. Na kama ambavyo picha zinajionyesha wakati wa mapokezi hayo, viongozi mbalimbali, wachezaji wenzao pia vile vile wa under 20 walikuja kuwapokea, Watanzania mbalimbali, ili mradi tuni shamra shamra kama ambavyo zinaonekana hapo. Lakini tuondoke kwenye hilo sasa la timu zetu za taifa na tuelekee moja kwa moja kwenye mahojiano maalum. Karibu. Nini ambacho kipo kwenye mahojiano maalum? Basi twende sote kuyatazama. Naam, haya sasa ni mahojiano maalum katika TFF TV na leo tuko na bingwa wa makombe kocha Bakari Shime, kocha wa timu za taifa za wanawake ambaye tokea amechukua timu hizo za wanawake zimekuwa zikibeba mataji mara kwa mara pamoja na mafanikio mengi. Coach, karibu.
Asante sana.
Hongera.
Asante.
Naam. Mmerejea kutoka Afrika Kusini ambako mmebeba ndoo ya COSAFA kwa mara nyingine tena, ikiwa ni mara tatu mfululizo, lakini kwa timu zenye umri wa tofauti, kwa maana ya tulianza na under 20 kaenda under 17, sasa ni senior team, nao wameweza kubeba kombe hilo la COSAFA. Hii ina maana gani?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kusafiri kwenda kwenye mashindano yale na tumeshindana na kushinda. Lakini la pili, maana halisi ya hilo nalolizungumza ni mfumo sahihi ama program sahihi ambazo zinafanywa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwenye soka la wanawake, na imeleta ushahidi kwamba kama ingekuwa mara tatu zote ni kategori moja, usingeweza kuona nini maana ya mwendelezo. Lakini kwa kuweza kucheza vizuri na kushinda mara tatu mfululizo kwa kategori tofauti, hii inakuonyesha kwamba TFF wameweka mipango thabiti na wana programu endelevu kwa soka la wanawake.
Wapo wengine ambao ulikuwa nao kwenye under 20 wakati mnachukua kwa mara ya kwanza COSAFA na sasa wameingia kwenye senior team, wameshiriki pia katika fainali za COSAFA za mwaka huu pale Afrika Kusini.
Yeah. No.
Hii msingi wake ni nini kocha?
Ni ubora wa program kwa sababu Tumezungumza kwamba tumeanza hizi program mwaka 2019 tukiwa na wasichana wale wa chini ya miaka ya 17 na tukashiriki mashindano ya under 20, lakini timu yetu sisi ikiwa ni ya under 17. Ndio kitu ambacho kilitokea mara ya kwanza. Kwa hiyo mara ya pili tukaenda na timu ya under 20. Kwa hiyo wakarudi wale wale kwa sababu walikuwa na umri sahihi wa kucheza mashindano yale. Kwa hiyo na wenyewe wakafanya vizuri. Lakini tumeenda mara hii namba ya wachezaji kadhaa takriban wachezaji 7 mpaka 8 ambao walikuwa wakicheza kwenye timu yetu ya under 20 msimu uliopita wamekwenda kushiriki katika timu yetu kubwa ya taifa. Na hili ndio lile ambalo kwa tulifanya mapema tulivyoanza hizi program za kureform Twiga Stars, tukipunguza baadhi ya wachezaji na kuzalisha wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo utaona kwamba nimesema awali mwendelezo wa program thabiti ambayo imekuwa na shirikisho ndio umetufanya tufikie hapa ambapo tumefikia kwa sasa hivi.
Hii ina maana kwamba kuna baadhi ya nyota ambao walikuwepo muda mrefu kwenye senior team sasa hawaonekani. Maanake ni kwamba ndio wamekwisha ondoka ama ni uchaguzi tu pengine wa sasa?
Hapana, hawajaondoka. Kwanza ni changamoto kwao, kuanza kuangalia kwamba kuna wachezaji wengine wamekuja wanafanya kitu kizuri, lakini ili upate mafanikio thabiti lazima uweze kuchanganya damu, kwa maana kwamba uwe na wachezaji ambao ni wazoefu na uwe na wachezaji ambao ni wapya, kwa maana ya kutengeneza nguvu kubwa. Lakini wachezaji wazoefu maana yake watakupa akili nyingi na wachezaji chipukizi watakupa nguvu nyingi. Kwa hiyo ukifanya msito huu vizuri utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuko kwenye hatua ambazo tulitaka tuwape nafasi kubwa hawa wadogo ya kucheza, kwa sababu wakati mwingine huwezi kumweka mchezaji mkubwa nje ukamtumia mdogo, utamfedhehesha yule mchezaji mzoefu. Lakini akiwa hayupo kwenye timu, maana yake hata huyu mdogo pia ukimpa nafasi ya kucheza anakuwa na kujiamini, kuona kwamba mimi ndio nategemewa, natakiwa nifanye kitu hichi hapa. Lakini ukifika wakati sahihi wa mashindano makubwa, lazima tuchanganye wachezaji kwa sababu tunahitaji kupata kila kitu ili tushinde kila kitu.
Mashindano yenyewe yalikuwaje?
Mashindano yalikuwa mazuri upande wa kwanza, upande wa pili yalikuwa magumu kwa sababu yalikuwa na ushindani mkubwa, lakini pia ndio kitu ambacho tulikitarajia na kukitaka pia, kwa sababu hauwezi kuwa bora kama huwezi kupata timu ambazo ni ngumu kukuchallenge. Kwa hiyo mashindano yalikuwa magumu, lakini wasichana waliweza kukaa vizuri na kushindana. Tulipata ugumu wa hali ya hewa, kulikuwa na vipindi vya mvua na huku kwetu kwa muda mrefu mvua imekata, kwa hiyo kule tulikumbana na mvua, lakini pia ufahamu kule kuna baridi. Kwa hiyo walikumbana na kadhia mbili kwa wakati mmoja, wanacheza mpira kwenye mvua, lakini kadhalika kuna baridi kali. Kwa hiyo pamoja na yote wameweza kusimama vizuri wakapambana. Lakini pia kulikuwa na ushindani especially kwenye group letu sisi, group B, ambalo lilikuwa na Zimbabwe na Botswana pamoja na South Sudan. Ushindani ni kwamba mwaka jana tulikuwa kwenye kundi moja na matokeo yalikuwa magumu sana kwa timu zote. Yaani mtu ambaye alipatikana kwenda kwenye hatua iliyofuatia alipatikana kwa tabu sana. Kwa hiyo tulikuwa tumefahamiana, tunajuana na kila mmoja alikuwa na mkakati namna gani anaweza kumbiti mwenzake. Zilikuwa mechi ngumu sana. Mechi ya Zimbabwe mechi ngumu, mechi ya Botswana mechi ngumu, lakini cha kushangaza hata mechi ya South Sudan nayo ilikuwa ngumu sana. Yaani ukikumbuka mara ya mwisho tuliwafunga magoli 9 hapa Dar es Salaam, lakini mechi ya juzi ilikuwa ngumu mpaka half time bila bila, lakini wamebadilika sana, wamewekeza nao kwenye mpira wa miguu wanawake, na naamini baada ya muda mdogo sana tutasahau wale ambao tulikuwa tukiona hapo awali.
Unaona ni kipimo kizuri?
Sana sana ni kipimo kizuri kwetu kwa sababu kwanza tumeenda kutengeneza makosa, ndio jambo la msingi kwenye football. Unaenda kwenye mashindano, wachezaji wanakwenda kutengeneza makosa ili wewe usijione kama umemaliza kwenye kufundisha ama technical staff isione kama umemaliza kwenye kufundisha. Kwa hiyo tumezalisha makosa mengi ambayo tutakuja kuwafanyia kazi ili tuweze kutengeneza ubora wa timu. Lakini pia tumepata uzoefu wa kucheza michezo mitano, na ukumbuke kwamba tangu mwaka jana mwezi wa 11 Twiga Stars haijapata mechi yote ya maana ya kucheza kwa sababu ya matatizo ya COVID na nini. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yamekwenda kutuamsha usingizini kwa sababu ni muda mrefu hatujapata mechi za kucheza, lakini pia ni mechi ambazo zitatujenga kwa maana ya utimamu wa mwili kwa sababu tuna mechi ngumu na Namibia wiki ijayo. Lakini pia tumeweza kushinda kila mchezo. Wakati mwingine kwenye mafunzo unamfundisha mtu kuzoea kushinda. Kwa hiyo tumeshinda michezo mitano mfululizo na tumeruhusu goli moja tu katika michezo yote hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba tulikuwa na timu bora kiasi gani, na kazi kubwa ilikuwepo ni kuilea na kuhakikisha kwamba inaongeza ubora zaidi ya pale.
Kwenye mashindano yaliyopita kabla ya mwaka huu hatukufanikiwa kwenda kwenye hatua za mbele kwenye mashindano hayo kwa senior team kwa maana ya Twiga Stars. Mashindano haya tumeruhusu goli moja, tumefunga goli 10 katika michezo mitano, lakini kwenye kila mchezo tumetoa mchezaji bora, lakini mchezaji bora pia wa mashindano.
Mashindano.
Inaleta taswira gani hii?
Taswira kubwa. Mwaka jana uhalisia tulialikwa kwenye timu yetu ya under 17. Lakini dakika za mwishoni kabisa COSAFA wakasema mnaweza kuja na timu yenu ya senior. Kwa sisi kutaka nafasi ya kupata michezo ya kirafiki na kujiona tu timu yetu iko wapi, tukasema tunaweza kuja. Kwa hiyo tulikuwa na muda usiozidi wiki moja kuiandaa Twiga Stars kwenda, lakini wale under 17 walikuwa kambini na wamejiandaa kwa muda mrefu kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo tulienda kwa ajili ya kusoma, na hata tulipofika kule nguvu kubwa sisi tuliweka kwenye Twiga, kwenye under 17. Kwa hiyo tukacheza michezo miwili, group ilikuwa na timu tatu tu, tukashinda mchezo mmoja na tukapoteza mchezo mmoja, kwa maana matokeo ya 50% ambayo tuliyapata. Kwa hiyo tulikuwa tumeona test ya mashindano ikoje, ugumu wake ukoje, na safari hii COSAFA walialika tu timu yetu ya Twiga Stars. Kwa hiyo tulikuwa tunajua sasa tuna jukumu moja tu la Twiga Stars na hatuna majukumu mengine, na tunakwenda kuangalia kitu ambacho tulijifunza mwaka jana na tukakisahishe, na ikiwezekana tuvuke tuende mbele zaidi ambako tunakusudia kwenda. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni kitu kizuri cha kujifunza kwamba kumbe tunaweza kwenda sehemu kusema tunaenda kujifunza, tukarudi na tukajifunza, alafu tukafika kufanya vile ambavyo tumekusudia. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa upande wetu.
Nini ulikuwa unazungumza na vijana wakati wote wa mashindano mpaka fainali, hatimaye kikombe kimebebwa?
Cha kwanza kwa mbali ya masuala ya kiufundi ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa muda mrefu na sina shaka juu ya hilo, lakini kuwapa moyo wa kuona kwamba wanaweza kushindana. Kama nilivyozungumza, kulikuwa na hali ngumu sana ambayo tumekutana nayo viwanjani, lakini kuwapa moyo kwamba inawezekana kushindana na kukutana vitu kama hivyo, hakuna maana kwamba wewe kubali kushindwa, kwa sababu wewe unacheza naye pia anapambana hiyo hali. Kwa hiyo tumejaribu kuwapa moyo, tumejaribu kujaribu kuwaambia umuhimu wa michezo ile ambayo tunacheza, umuhimu wa kuweza kuipigana nchi yao, na mwisho wa siku tumeweza kufanya vizuri.
Hatua ya nusu fainali, wakati mkielekea kumaliza, wakati mchezo bado uko nguvu sawa, Janet Simba ulimuita kwenye bench, akaingia kipa mwingine.
Yeah.
Wengi waliuliza kwamba kwa nini asingeendelea Janet mwenyewe, japokuwa aliyeingia alikuja akaonyesha kwa nini ulimuita kwenye bench Janet.
Ni swali zuri sana. Pale kilichotokea ni swala la kisaikolojia. Ukumbuke kwamba tulikuwa tumekamata game muda mrefu, tulikuwa hatujaruhusu hata goli moja, na kwa bahati mbaya tulifanya kosa kama timu kwa jumla, tukafungwa goli katika muda wa mwishoni sana mwa mchezo. Kwa hiyo ile goli kwa vyovyote vile goalkeeper wetu lilimsheki kwa sababu tayari alikuwa na rekodi yake, amekamata rekodi ya kushinda kila mchezo na ameruhusu goli la kwanza. Kwa hiyo tulihisi kisaikolojia asingeweza kuwa vizuri, kwenye kucheza zile penalty, kwa sababu angekuwa tension ya kutaka kufuta makosa kwa lazima kwamba acheze penalty ili afute makosa ambayo sisi kama timu tumeyafanya. Kwa hiyo tukajadiliana kwa haraka kuona kwamba hapana, Zubeda ni kipa mzuri, ana uwezo mkubwa. Kilichotokea ni kwenye mashindano tumechagua yeye yule aanze na akawa anafanya vizuri. Kwa hiyo Zubeda aende akacheze sehemu ya mwisho ya penalty. Kwa hiyo utaona kwamba Zubeda amekwenda akiwa anajiamini, akiwa hana cha kupoteza, na akaenda akacheza vizuri na timu akaisaidia, tukafika sehemu ambayo tunataka sisi kufika, na mechi iliyofuata jana akarudi golini.
Wengi tulitegemea baada ya performance ya Zubeda kwa zile penati, mchezo wa fainali pengine angeanza yeye.
Isingewezekana kisaikolojia pia, kwa maana kwamba hata mimi mtashi wangu ungetaka acheze Zubeda, lakini tungemwathiri Janet kwa sababu tayari ametoka kwenye hatua ya penalty. Ametoka baada ya sisi kuruhusu goli. Alafu ukija kumweka nje, maana yake anaona kwamba haukumtoa kwa sababu zile penalty, ulimtoa kwa sababu ya lile goli. Kwa kitu ambacho hakijengi. Sisi timu yetu ni ya kujenga, tunataka kuwajenga wachezaji hao kuwa wakubwa na watakuwa wakubwa kupitia makosa. Kwa hiyo ametengeneza makosa, amekwenda nje, tumecheza penalty, amerudi kufuta makosa yake kwenye mechi ya finali na amecheza clean sheet nyingine tena. Yeah.
Sasa tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Namibia tarehe 20 ya mwezi huu.
Na.
Tunaanzia nyumbani na tarehe 23 tunacheza mchezo wa pili wa marudiano, lakini ukiwa unachezewa pale Afrika Kusini. Tumecheza kwenye COSAFA ambao ndio ukanda ambao Namibia wanatokea huko.
Na. Wapo. Na.
Unakwendaje kwenye mchezo huu?
Kwa bahati nzuri, cha kwanza sio tu kwamba Namibia ni ukanda wao. Namibia walikuwepo kwenye mashindano. Tulikuwa tofauti ya makundi.
lakini tukiishi katika hoteli moja. Kwa hiyo Namibia walikuwa wanatufuatilia sisi kwenye kila kitu, kwa maana ya kutuangalia wachezaji walivyo, tunavyoishi, kila kitu chetu ambacho tunakifanya. Ingawa na sisi tumepata nafasi ya kufanya hivyo kwa upande wao pia. Lakini pia wamecheza mechi chache wao. Kwa hiyo kama ni kuangalia, tumewaangalia kwenye mechi tatu za mzunguko wa kwanza. Sisi tumecheza mechi tano. Kwa hiyo wao wamepata room kubwa sana ya kutuangalia sisi kuliko ni sisi kuwaona wao.
Mechi tano.
Na sio ukizingatia kwamba mechi zile huwezi kuenda kiwanjani, kwa hiyo unategemea kuangalia kwenye television. Na mechi ambazo kwa na mvuto mkubwa wa kuangaliwa na watu wengi ni mechi za mzunguko wa pili, kwa maana nusu finali na finali.
Na finali.
Sasa sisi katika wakati ambao wao walikuwa wakicheza, wakati mwingine sisi tuko mazoezini kwa maana ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata. Kwa hiyo hatukupata nafasi sana ya kuweza kuwaona 100%. Lakini wao kwa sababu kuna wakati walikuwa wako nje mashindano, walikuwa na nafasi ya kutuona sisi vizuri mechi ya nusu finali na mechi ya finali. Lakini Namibia wamebaki Afrika ya Kusini wakiwa wamefanya kambi ya kujiandaa na mechi ya Dar es Salaam dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo wao wataondoka moja kwa moja Afrika ya Kusini kuja Tanzania na hawatarudi kule kwao. Kwa hiyo hiyo ni namba moja. Namba mbili, tumetengeneza nafasi namba ya majeruhi kwenye mashindano. Nimekuambia mashindano kwa magumu sana, hali ya mvua, utelezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumezalisha majeraha wengi. Kuna wachezaji watatu ambao hawakuweza kuendelea mashindano, ambao walikuwa wanaanza mechi za mwanzo, kwa maana ya Donisia Minja, Aisha Masaka amecheza dakika zidi 28 mashindano yote. Mechi ya kwanza dakika 25 ingawa alifunga goli. Mechi iliyofuatia ameingia tu dakika ya 3 akaumia na hakuweza kucheza na mashindano.
Aumia.
Lakini pia Diana Msewa amecheza mechi ya nusu finali kwa tabu, lakini mechi ya finali ameshindwa kucheza. Hawa walishindwa kabisa kucheza. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wamecheza wakiwa na majeraha ndani ya kiwanja, kwamba ule ukomavu wao, uzoefu wao umesaidia timu wakaweza kujikaza kumaliza yale mashindano. Kwa hiyo kazi tulikuwa nayo kwanza kabisa mechi dhidi ya Namibia ni kurecover kwa haraka. Timu ya madaktari pamoja na sisi wenyewe kuwafanya wachezaji wetu warudi katika hali yao kwa haraka sana, na naamini siku tatu hizi watakaa vizuri na watarudi mchezo. Tupange plani nzuri za kuweza kupata matokeo mechi hii. Kama ambavyo umezungumza, wenzetu wamechagua tarehe ya kutufinya sana sisi. Ni plani yao, kwa maana wao walikuwa wanachagua mechi ya pili chezo lini. Kwa hiyo ukiangalia hii interview ya mechi tarehe 20 na 23, maana yake ukikosea tarehe 20 nafasi ya kurekebisha makosa ni ndogo sana.
Ni ndogo.
Ni ndogo mno. Kwa hiyo namna gani tunataka kuangalia huo mtego wao, na ikiwezekana pata majali watapendeza kama mechi tutamaliza Dar es Salaam.
Sawa. Timu imeenda moja kwa moja kambini ama kuna mapumziko ya wachezaji wa mpira?
Hatuna nafasi hiyo kwa kweli. Hatuna nafasi hiyo. Kwetu sisi ndio msimu wa mashindano. Kwa hiyo timu imerudi kwa kambini, imekutana na timu nyingine pale kambini, wasichana wale wa under 20, kwa group imeshatimia kama kawaida tena ya wachezaji wale 40.
Under 20.
Kwa hiyo tunaanza programu zetu sisi kesho, kwa maana ya kuanza kurudi kiwanjani, ingawa tupo kwenye program za kawaida za kufanya recovery na hizo za treatment na nini. Kwa hiyo tuanze kujiandaa tena kwa ajili ya mashindano kama ambavyo nafahamu Twiga Stars wanajiandaa kwa mechi hiyo, lakini Tanzanite nao wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya CECAFA under 20 ambayo yataanza tarehe 28 kule nchini Uganda. Kwa hiyo utaona kwamba na wao nao pia siku ni chache za kujiandaa na hayo mashindano, na sisi hatuna sherehe ndogo kwamba tunahitaji kuchukua hicho kikombe. Kwa hiyo tunajiandaa kikamilifu kabisa kuhakikisha kwamba tunakwenda Uganda kutafuta kikombe na tuje na kikombe hapa nyumbani. Kwa hiyo hizo ndio program kwa uchache ambazo zipo kwa sasa hivi kwenye timu.
Sawa. Neno la mwisho kwa Watanzania.
Hatujafanikiwa bado, hatujafanikiwa, tuko kwenye mchakato wa kutafuta mafanikio. TFF imeweka program nyingi kwa mpira miguu wa wanawake. Kwa hiyo Watanzania kwanza wasifikiri kwamba timu yetu zinafanya vizuri sana kwa maana kwamba zimeshafanikiwa. Hapana, ndio tumeanza msimu wa mashindano. Tunataka kwenda kwenye World Cup ya Under 17 mwaka 2022. Tunataka World Cup ya Tanzania, ya timu yetu Under 20 Tanzanite 2022, na tunataka kwanza AFCON kwa sababu ndio njia kwenda kwenye World Cup ya mwaka 23, na msimu wenyewe wa mashindano ndio huu. Kwa hiyo wadau, wananchi waisupport TFF kwa sababu yenyewe ndio inafanya yote ambayo tunaona yanafanyika. Mimi kama coach nimeajiriwa na TFF, ina maana kwamba ni TFF wamefanya hicho kitu kuniajiri mimi, lakini mimi natafuta wachezaji. Kwa hiyo mwenye timu, mwenye majukumu yote ni TFF, mwenye programu hizi ni TFF, na mwenye mafanikio ni TFF. Mimi ni mtendaji tu na wengine ni watendaji. Kwa hiyo Kikubwa ni kwamba wadau basi waisapoti TFF ili iweze kutimiza yale ambayo mengine wenyewe wanaona hayajakaa vizuri, tufanikiwe kwa pamoja kwenye malengo haya ambayo tumekusudia ya kucheza kombe la dunia kwa wanawake mwakani.
Asante. Wengine wanakuita mchawi mweusi. Mimi napenda nikuite Bakari Nyundo Shime.
Yeah. Shime.
Napenda jina la Nyundo kwa sababu nyundo inagonga na wewe umekuwa ukigonga.
Nagonga, nagonga. Ni kweli. Ni kweli watu wamekuwa wakiniita hilo jina la mchawi mweusi, lakini kwa sababu ya matokeo, si kwa sababu nyinginezo, ni sababu ya matokeo, kwa maana ya kwamba alikuwepo nani Philip Troza hapa, mchawi mweupe, mzungu mmoja kwa akifundisha timu nyingi za Afrika hapa. Kwa hiyo watu wakafananisha kwamba kama yuko mchawi mweupe kwa nini asiwepo mchawi mweusi. Kwa hiyo ni majina hayo, lakini jina la Nyundo ni jina langu halisi. Kwa hiyo ukisema Nyundo na enjoy kwa kweli, na enjoy sana.
Sahihi. Na inaeleweka nyundo inafanya kazi gani.
Sasa asante sana, the big hammer.
Shukran coach. Naam. Naam, mtazamaji wa TFF TV, basi hivyo ndivyo tunavyokamilisha mahojiano yetu maalum na Bakari Nyundo Shime, kocha wa timu za taifa za wanawake, kocha mwenye mafanikio kwenye sehemu hiyo ya soka la wanawake kwa mataji mbalimbali na mafanikio mbalimbali. Naam, huyo ni Bakari Nyundo Shime, kocha wa timu za taifa za wanawake, ndio tulikuwa naye katika mahojiano maalum. Amezungumza vitu vingi sana katika mashindano ya COSAFA, lakini wapi ambako tunakwenda katika soka la wanawake, lakini pia namna gani ambavyo tunakwenda kwenye under 20 kwa maana mashindano ya CECAFA, lakini pia kufuzu kombe la dunia, alkadhalika pia vile vile mchezo dhidi ya Namibia ambao unachezwa tarehe 20 ya mwezi huu wa Oktoba na kisha tarehe 23 mchezo wa marudiano. Lakini kabla ya mahojiano hayo ulipata kuona vile ambavyo vimetokea kwa timu ya taifa Taifa Stars, lakini pia vile vile timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite, alkadhalika pia wakati Twiga Stars wakiwa wanarejea na kombe lao kutokea pale Afrika Kusini kwenye mashindano ya COSAFA. Na hivyo basi ndivyo ambavyo tunahitimisha TFF TV katika wiki hii. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, asante kwa producer wangu Innocent Okama. Hii ni TFF TV.